Katika mji mkuu wa Afghanistan, Kabul, wanawake wachache wamerejea kwenye vyuo vikuu binafsi ambako wanahitajika kutengwa wanawake kutoka kwa wanafunzi wanaume. Lakini viongozi wa Taliban wamefunga shule zote za umma wakisema hatua zipo isipokuwa serikali inaanza kupitia kanuni za kuwalinda kwenye usafiri na kwenye maeneo ya vyuo. Wasichana wanakwenda katika shule za msingi na Taliban wamesema hawatawaingua wanawake katika vyuo vya elimu ya juu na maisha ya umma kama walivyofanya wakati walipokuwa madarakani kutoka mwaka 1996 mpaka mwaka 2001. Lakini wanaharakati wanawake wa haki za wanawake nchini Afghanistan kama Mahbuba Seraj wana mashaka na hilo.
For the first time when the Taliban came,
Mara ya kwanza wakati Taliban ilipokuja hawakusema kwamba shule zitafungwa kwa wasichana. Hawakusema hivyo. Kisingizio chao kwa hakika ni kile kile kama ilivyo hivi sasa. Subiri, tutarekebisha hilo. Wanawake nchini Afghanistan walisubiri kwa miaka 6 wakati huo na hilo halikurekebishwa.
Wakati wa kikao cha bunge kusikiliza ushuhuda mwezi Septemba, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken aliwaambia wabunge atamteua afisa mwandamizi katika wizara yake kusimamia masuala hasa yanayohusu wanawake nchini Afghanistan, lakini hilo bado halijatokea. Mbunge mdemokrat Mary Gay Scanlon amefurahishwa na ahadi ya Blinken katika mahojiano yake na VOA.
Any nation state that ignores the
Nadhani uongozi wa taifa lolote ambao unapuuza talanta au linajaribu kukandamiza michango ya wanawake liko katika hatari ndani na nje. Lakini Marekani na washirika wake wanachama wa mataifa saba yenye nguvu ya kiuchumi wamekubaliana kufanya uratibu kuijibu Taliban. Marekani imezuia Taliban kuwa na fursa kwa akiba ya fedha za Afghanistan ili kuhakikisha kuwa wanatimiza ahadi zao za kuheshimu haki za wanawake na sheria za kimataifa.
Wiki iliyopita wanawake sita raia wa Afghanistan walikusanyika mbele ya jengo la shule ya sekondari mjini Kabul kutaka wasichana waruhusiwe kurejea madarasani. Walinzi wa Taliban walichukua bango lao na kuwasukuma na kufyatua risasi hewani kuwatawanya. Pia walimpiga mwanahabari wa kigeni kwa bunduki na kumzuia kupiga picha. Matukio yalionyesha watetezi wakisema yanaongeza maswali zaidi kuhusu hali ya baadaye ya wanawake nchini Afghanistan.